Katika meza tuweze kuzungumza masuala haya.
Kaunti ya Garissa imepiga hatua muhimu katika kuimarisha huduma za afya jumuishi kufuatia uzinduzi wa programu ya simu inayolenga kutoa huduma za tafsiri ya lugha ishara kwa wakati halisi katika vituo vya afya. Mpango unaotekelezwa kwa ushirikiano wa serikali ya kaunti ya Garissa unalenga pia kuziba pengo la mawasiliano lililokuwapo kwa muda mrefu kati ya wahudumu wa afya na wagonjwa wenye ulemavu wa kusikia, hali ambayo mara nyingi imekuwa ikisababisha utambuzi usio sahihi wa magonjwa, kutofuatwa kwa maagizo ya dawa na kukosa miadi ya ufuatiliaji. Uzinduzi huo pia uliambatana na mafunzo kwa wahudumu wa afya kuhusu ujumuishaji wa masuala ya ulemavu pamoja pia na matumizi ya programu hiyo, huku wanajamii zaidi ya 50 wasiosikia wakinufaika na mafunzo ya ujuzi wa kidijitali. Hatua hii inatarajiwa kuboresha pia upatikanaji wa huduma za afya kwa watu wenye ulemavu wa kusikia, huku pia ikifungua fursa za ajira kwa wakalimani wa lugha ishara kwenye kaunti hiyo.
Important program that will going to assist many, because it sounds very well. When you say inclusion, means it cuts across to everybody, especially the deaf, who are mishandled, particularly at the Department of Health. The deaf, they don't understand the language. Some of them, they don't hear. But this sign language will going to help them assist, we're going to assist them very much.
Healthcare in Kenya is a constitutional right, is a basic human right as enshrined in our constitution. And Article 54 is very clear about discrimination. You cannot discriminate anybody based on their disability. So that's why we are working with the county governments to make sure that this service is available and the healthcare providers are able to use it. Assistol is now active in 4 other counties.
So our patients are able to get effective consultation and better adherence and better treatment for when they visit to our healthcare service. And above all, this is actually to improve equity and access to this a segment of our populations which are really disadvantaged for that matter. So the main aim of this is actually integrating disability-friendly service within our health ecosystem in order to assure that our patients are able to get accessible, equitable, and quality healthcare service without any discrimination.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo ndipo nakamilisha taarifa zetu za mbio ya KTN leo hii. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara amekuwa Wilson Mshora. Tukutane saa 1 wakati wa taarifa zaidi. Kwaheri kwa sasa.